Na mtazamaji, na mara hii nikielekea Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya ambapo askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Mhashamu Gervas Nyaisonga amewalika mapadri kuwa na msukumo wa kuwasaidia watu kiroho na kwenye njia nzuri ili wamjue Mungu zaidi.
Ameyasema hayo wakati wa adhimisho la misa takatifu ya kufunga kongamano la mapadri vijana wa Jimbo Kuu la Mbeya na Sumbawanga lililofanyika katika kituo cha katekesi parokia ya Mlowa iliyoandaliwa na askofu mkuu wa jimbo hilo Mhashamu Gervas Nyaisonga.
Ukishakuwa umesukumwa na Mungu na wewe mwenyewe umejisukuma vizuri, saidia kuwasukuma wengine. Filipo hakumwacha tu yule towashi pale, amemweleza neno la Mungu lilivyo kuhusu habari za Yesu, hakuondoka pale, akasema tuyamalize kwanza, tuende kwenye maji kwanza. Anamsukuma yule apate ubatizo kamili, apate uzima. Kwa hiyo kuna wajibu pia push up hiyo uitafsiri kwamba mwenzangu afanye push up, ni muongoze kwenye push up sahihi ya uzima wa milele.
Askofu Nyaisonga amesema ili kumsaidia mtu lazima msukumo utoke ndani ya mtu ndipo utamsaidia.
Kwa hiyo Mungu anatusukuma tujisukume wenyewe, tuwasukume wengine kwenye uzima, tusiwasukume wengine kwenye moto. Tusiwasukume wengine kwenye moto, umsukume mwenzako aingie kwenye uzima. Sasa hizi push up ni muhimu sana. Kwanza lazima uwe unazihisi kwamba nasukumwa na Mungu kweli, na lazima uhisi na utajieleza mwenyewe kwamba hapa nimejisukuma, neema ya Mungu imenisaidia, lakini nimejisukuma mwenyewe na nina wajibu wa kumsukuma mwenzangu pia.
Naye mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe Theopista Theobald Maria, wakati akitoa mada yake kuhusu usalama wa raia, amewataka mapadri kushirikiana na jeshi la polisi katika mambo mbalimbali.
Sasa kuna taarifa ambazo sisi tunaweza tukawa hatuna, lakini ninyi mnazo. Kwa hiyo tuwe tunashirikishana, nyingine ni za kihalifu, nyingine ni za ukatili. Kuna watoto wanafanyiwa ukatili majumbani, hawawaambii wazazi, hawawaambii walimu, hawawaambii polisi, lakini anaweza akaona mission ni sehemu sahihi ya kwenda kusema.
Na mtazamaji, na mara hii nikielekea Jimbo Kuu